Babu Zaka, kwema?
Alhamdulillah, kwema, heri kabisa.
Mambo mazuri. Nikupe kongole ama nikupe pole kwa ambacho umekipata juzi? Ni achievement ama haikuwa malengo yenu, ila basi kwa sababu yameshatokea?
Ya, haikuwa malengo, tulilenga kushinda, lakini kilichotokea tunashukuru pia kwa sababu hatujaharibu sana heshima yetu, kwa sababu kupoteza mchezo ni kuharibu heshima. Kwa hatujapoteza basi tunapokea kilichopo. Hata kama tungepoteza ndo mpira huwezi kubadilisha, lakini ingetuuma sana tofauti na sare tulioipata. Japo tungeshinda tungefurahi zaidi.
Maana nimeona baadhi ya maandiko mengi yakikukosoa kwamba Babu Zaka, nyinyi timu yenu ni kubwa, haipaswi kushangilia sare mlioipata.
Ajui mpira. Ajui mpira. Yaani sisi wakati tumecheza siku ya kwanza, siku ya pili yake wamecheza Atletico Madrid na Barcelona. Jana tu, siku ya kuamkia jana, Atletico amesawazisha dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, ameshangilia sana. Hakuna timu ambayo haitoshangilia inaposawazisha goli. Kwa sababu hasa goli linalosawazisha dakika za mwisho, maana yake kuna unaanza kuwa na hofu fulani moyoni kwako, hii mechi tunaweza tukapoteza. Kwa sababu ukiangalia muda uliobakia na situation ya mchezo unaweza kadhani kwamba tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo unaanza kuwa naamini hiyo. Ukisawazisha ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajui hilo, wala hakuna mtu ambaye haja kushangilia hilo kitu. Ila tu kwa sababu na wanaosema hivi ni wale ambao walidhani wangeshinda. Inawauma, yani ni kuwauma, wanaumia tu, hamna kitu kingine chochote.
Lakini kuna nyinyi kwenu ameshasonga. Kwa upande wa alama ambayo mmeipata kuelekea malengo yenu ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC, kuna namna inaongeza chachu kuelekea kwenye yale malengo yenu au bado mnaona tayari malengo yameshaanza kuingia maji?
Alama moja tuliyopata ni kubwa sana. Ukipata alama moja dhidi ya wapinzani wako wa moja kwa moja kwenye nafasi mnaogombania ni kitu kikubwa sana. Ukipata tatu ni kikubwa zaidi. Lakini hata ukipata moja ina maana kubwa sana kwa sababu tuliingia kwenye mchezo huu tukitarajia kupunguza pengo la alama kati yetu na walioko juu yetu. Na wa kwanza aliyeko juu yetu ni huyu, alafu kuna mwingine mbele yake huyu. Kwa hiyo unapomfukuza, unapokuwa unafukuza watu wanne mbele, wewe unayemfukuza wa kwanza ni yule wa tatu. Alafu mpate wa pili, alafu wa kwanza ndo atakuwa yuko mbele kabisa, sio? Kwa hiyo anza kudili na huyu wa karibu. Na kwenye resi hii wa karibu alikuwa ni huyu tunacheza naye. Kwa hiyo angetufunga, angetuacha gap kubwa sana. Unafahamu eh? Kwa hiyo tumeingia kwenye mchezo na dhidi yake tukatoka kama tulivyoenda, kwamba tumeongeza alama moja na yeye kaongeza alama moja. Kwa hiyo pengo letu na wao linabaki kwa lile lile. Lakini at least ile alama moja inakuwa imetupunguzia kidogo kwa gap kwa aliyeko mbele zaidi. Ya, kwa hiyo ina maana kubwa sana kwetu. Tofauti na kama tungepata ile alama moja dhidi ya timu nje ya hizi mbili tunazofuza nazo hivi karibu, isingekuwa ina maana kubwa kama tulivyoipata kwenye mechi kama hii.
Kwa maana ya ushindani, utofauti gani umeuona kwenye dabi hii pengine na dabi nyingine ambazo mmecheza dhidi ya huyu huyu Simba Sports Club?
Ushindani, yani kitu cha kwanza ambacho tofauti ambacho mimi nimekiona ni officiating. At least maamuzi hayajatudhuru sana. Tumedhurika na mfululizo wa clips unakuja, mimi nimeziandaa nyingi sana.
Bado makala inakuja
Zinakuja nyingi sana. Lakini at least tofauti na mara nyingine zote ambazo tulidhurika kwa asilimia kubwa sana, kama mchezo wa raundi ya kwanza. Mchezo wa raundi ya kwanza tulidhurika kwa asilimia kwa Zanzibar ilikuwa tulidhurika vibaya mno.
Zanzibar.
Lakini huo angalau kidogo japo tu, kama kila kitu kingeenda sawa sawa tulikuwa tunashinda mchezo comfortably, tulikuwa tunashinda. Lakini tulichokipata hicho hicho kinachoweka, kwa sababu kwenye mpira hakujai kutokea kila kitu kikawa sawa sawa kwa 100%. Hata sisi kama timu tulifanya makosa mengi, ni tofauti na tulivyojiandaa. Yaani kwa mpango tulioandaa mazoezini na kila kitu, execution yake ilikuja kwenye hali halisi, kuna makosa yalifanyika. Kwa kama sisi tulifanya makosa, na hata waamuzi pia wana nafasi ya kufanya makosa, na ndio kilichotokea.
Anza kujibu ile, alafu ukishalijibu nitakuuliza kwa nini nakuuliza hili swali. Kwenye mechi ambayo mmecheza na Simba, wao ukiacha kuwaita nyuki, I mean kuwaita nzi, wao wenyewe baada ya hii mechi wakarudiana wakasema kwa nini tumewaita Azam nzi, ni kama tumewachokoza. Muda mchache kabla ya mechi tuliona pia picha mkiwa kama kwenye kikao hivi viongozi, lakini pia na wachezaji. Ni kweli moja ya kauli zao zimewafanya nyinyi kuichukulia userious hii mechi?
Sisi hii mechi ilikuwa serious hata kabla hizo kauli. Hizo kauli zao zimeongeza hamasa mitandaoni na kwa mashabiki na wapi, lakini sio ndani ya kambi yetu. Sisi ndani ya kambi yetu Tulishaipa umuhimu mkubwa sana hii mechi kabla, kwa sababu tunaoshindana nao, tunaoenda kucheza nao ni wale ambao tunashindana nao moja kwa moja kwenye nafasi za pale juu. Kwa hiyo hiyo peke yake ilikuwa motivation kubwa sana kwetu, na tulikuwa tunaitaka sana kwa sababu ya hiyo. Hivi vitu vingine vyote vilivyokuja havikuwa kitu kikubwa sana kwetu, ila vilivyo kubwa kutengeneza attention huko kwingine, lakini sio kambini kwetu. Si kambini kwetu hii mechi ishakuwa kubwa sana, na tulikuwa tunaitaka kweli kweli, kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ambayo wakitufunga tumeharibu kila kitu kwenye mbio zetu, kwenye harakati zetu za msimu. Na ikitokea hivyo, maana yake kabla mchezo huu tulikuwa tumecheza mechi tatu. Katika hizi mechi tatu tumeshinda moja, tumefungwa moja, tumetoa sare moja. Kwa hiyo na tukashinda moja. Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa wa nne. Kama tungefungwa huu mchezo, maana yake ndani ya mechi nne tumefungwa mbili, tumetoa sare moja, tumeshinda moja tu. Ilikuwa ni matokeo mabaya sana. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tushinde huu mchezo. Tujitengeneze motivation hiyo wenyewe kabla mtu mwingine yoyote. Tulijiwekea pressure wenyewe kwamba huu mchezo lazima tukashinde, kwa sababu tumetoka kuharibu michezo miwili katika mitatu iliyopita. Kwa hiyo tayari kwa inatosha motivation hiyo hata bila wao.
Kwenye zile picha ambazo zilionekana muda mchache kabla ya mechi na ambacho kimekuja kutokea uwanjani, pengine kimeonyesha ule userious sasa wa kuendea mechi kama hizi. Nauliza hivi kwa sababu gani? Kabla ya hapa wapo ambao walikuwa wanasema ya kwamba walicheza Azam na waliona maandalizi kuelekea mechi kama hii ya Simba huwa ni ya kawaida. Sasa baada ya zile picha kuonekana mitandaoni, watu wakasema kwa sababu ile kauli ilisemwa, basi ndio maana hivi sasa Azam wamekuwa serious kiasi cha kwamba wameonyesha mpaka picha zao kwamba tupo kabla ya mechi na tunajadili huu mchezo husika. Ni kawaida yenu ama imekuja ili kuonyesha kwamba sisi tupo serious kabla ya hapo?
Watu wanasahau tu. Mchezo huu wa Simba, fuata mchezo uliopita nyuma yake wa Simba, rudi mchezo, hata kurudi michezo mitano iliyopita, hizi picha utazikuta za design hii. Na zingine zilifanyika. Sisi tulikuwa tunajiandaa kwenye mechi fulani na Simba, kikao kama kile, lakini kilikwenda kufanyikia Kigamboni. Yaani kuna eneo kule ambalo lipo limetengwa kwa ajili ya mapumziko ya weekend, kwa timu ilichukuliwa ikaenda kule kwenda kufanya kikao kama hiki. So hivi vikao viko kawaida tu kila siku, yani vinakuwepo. Sasa nikirejea kwenye msingi wa swali lako kuanzia kwamba kuna wachezaji walicheza kwetu alafu wanasema kwamba waliona maandalizi yalikuwa hafifu. Mimi nimelizungumza sana hilo huko nyuma. Nimelizungumza sana, lakini naweza nikasema kitu kimoja. Maandalizi ya mechi yoyote huwa inaangalia na nguvu ya mpinzani unaokuwa nayo. Unaelewa eh? Bahati mbaya sana kusema hivi. Huyu aliyosema wakati anakuja kwetu alitoka Simba. Simba yake ilikuwa mbovu sana. Yaani wakati msimu anakuja yeye kwetu sisi, alikuja dirisha dogo. Msimu uliopita Azam alikuwa bingwa. Simba alimaliza nafasi ya 4. Hiyo nafasi ya 4 aliyomaliza yuko chini ya timu ambayo ilipanda daraja msimu huu, Mbeya City. Walikuwa watatu. Simba walikuwa 4, alafu mbali. Sio gap kati ya wa juu na wao Simba ilikuwa kubwa kiasi kwamba Simba haikuwa tena timu kubwa. Kwa hiyo huwezi kujiandaa kwa kutumia nguvu sana kujiandaa na timu kubwa. Umeona eh? Kwa kama aliona kama maandalizi yalikuwa hafifu, ndio adui unayokutana naye. Sasa unajiandaa, unasema huwa napenda kutumia mfano fulani. Kama adui yako anakufa kwa asali, kwa nini ukanunue bunduki? Yaani kwa nini unatafuta bunduki wakati huyu unaweza kufa kwa asali tu? Mpe tu asali afya ishe. Umeona eh? Kwa hiyo maandalizi yaliokuwa yakifanyika wakati ule yalilenga nguvu ya mpinzani tuliokuwa naye. Na Mbeya City ilikuwa timu ngumu kuliko Simba. Yeye kasemea tu anasema maandalizi dhidi ya Yanga. Hata maandalizi dhidi ya Mbeya City yalikuwa magumu sana. Maandalizi dhidi ya Mbeya City yalikuwa makubwa kuliko kujiandaa na Simba, kwa sababu Simba ilikuwa timu dhaifu. Simba ilikuwa inafungwa na kila mtu. Kwa hiyo huwezi kujiandaa sana na timu ambayo nyepesi, yani nyepesi. Kitakachotokea uwanjani kinaweza kikatokea, lakini maandalizi yata reflect aina ya mpinzani unaokutana naye. Ukutana na mpinzani dhaifu, maandalizi haiwezi kuwa sawa. Yaani unapojiandaa, hata yeye kama yeye ni kocha sasa hivi kwenye timu ya taifa, asiniambie tunakwenda kucheza na Morocco kwamba unajiandaa kucheza na Morocco, maandalizi yake yatakuwa sawa unavyojiandaa na Somalia? Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hiyo kitu nacho inabidi kiwe kinaeleweka kwamba alikuta Azam FC ikiwa bora sana na Simba ilikuwa mbovu sana. Simba ambayo ilikuwa mbovu kwa sababu yao wao wenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwepo. Unafahamu eh? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kiufupi alishindwa kubalance story upande huu na upande huu.
Sio kubalance story, alishindwa kuelewa. Alishindwa kuelewa kwamba Simba ilikuwa mbovu, hiyo Simba alichezea yeye Ilikuwa mbovu na ilitoka kufungwa na Azam miaka mitatu inafungwa na Azam. Sasa unafikiri Azam itaheshimu hiyo timu? Timu imeifunga jana, juzi, lini waifunga, tunafikiri utaiheshimu? Huwezi kuiheshimu sana. Kwa hiyo lazima utajiandaa, kwa sababu nilijiandaa hivi msimu mechi iliyopita nikawafunga. Nilijiandaa hivi mechi nyingine nikawafunga. Sasa nataka nijiandaje tofauti? Mimi ndo najua kujiandaa na hao aina ya wapinzani ninaokutana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Kwenye upande wa tuseme ndo rasilimali watu za Azam FC kwa maana ya wachezaji, kuna habari kwamba atakapomalizana na mkataba na Azam FC Jibril Sillah, kulingana na kiwango chake bora, asiwepo tena Azam FC, na hawa vigogo wa Kariakoo tayari wamekwisha anza mazungumzo na Azam FC. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC, thibitisha ukweli wa kauli hiyo.
Sasa mimi nathibitisha nini?
Ni kweli watu wameshafungua?
Hao ndo wakathibitisha sasa. Sasa hao ndo kaulize.
Pengine wamefungua kweli mazungumzo na
Kwani hebu rudia swali lako ulivyouliza.
akishamaliza mkataba, kwa sababu wao wameona ni mchezaji mkubwa na amekuwa na kiwango bora, kwa hiyo wameona akimaliza tu waondoke. Sasa ili mambo yasiwe mengi, waanze kuzungumza na nyinyi hivi sasa, bwana nataka akimaliza tumchukue huyu.
Hivyo umeshaona timu yote duniani inamvizia mchezaji anayemaliza mkataba inakwenda kuongea na timu inayomiliki? Haiwezekani. Yaani ukiona timu inasubiri mchezaji mkataba uishe, inataka kitonga. Yaani impate bure. Haiwezi kuthubutu kuongea na timu inayomiliki. Kwa hiyo nadhani swali kama ukitaka kuliframe vizuri, wenye majibu ni wao, sio sisi. Sisi tunafurahia kwamba anatufungia magoli, anawafunga anavyotaka, inatosha. Hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa sana.
Lakini kwa upande wenu kama kiwango chake kilivyokuwa bora, manake lazima
Sisi ni wa kwetu. Yaani huyu mchezaji ni wa kwetu sisi. Sisi ni wa kwetu na tuna furaha naye na anazidi kutunyoshea.
na tutegemea akizidi kuongeza mkataba Azam FC.
Hilo sasa swala la mkataba ni swala la kisheria. Swala la mkataba ni la kisheria na halizungumzwi kama halijakamilika kila kitu. Mkataba huwa inazungumzwa ikishakamilika kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kujadili mkataba. Sasa hivi tujadili kwamba anawanyoosha. Sasa hivi cha msingi ni kwamba anawanyoosha.
Yaani ukweli ni kwamba wananyoka.
Anawanyosha sana, anawanyosha.
Tumalizie na hili Babu Zaka. Watu wamefurahi sana kumuona juzi Faila Sufi akivaa jezi nyekundu baada ya mechi pale. Alivaa jezi nambari 12, watu wakampiga picha wakasema hiyo hiyo. Wanaishia kumuona akivaa au unawaambia nini?
Waambiwe watunze hiyo picha, unaweza wasiione tena. Yaani unaweza hiyo picha waitunze. Unaweza kwa maana kwamba unaweza wasimuone tena kwenye maisha yao akiwa amevaa jezi hiyo.
Faisal kavaa jezi ya Simba.
Kwa hiyo hiyo picha waitunze, yani waitunze kweli kweli. Mimi naambia tu waitunze hiyo picha vizuri sana. Wao wanakaa wanakwenda kuiangalia, au wakitaka hiyo picha wakapiga nayo picha pia.
Yaani picha wapige nayo picha.
Wapige nayo picha. Kwa hiyo
Faisal kavaa jezi nyekundu apige nayo picha ile picha.
wapige nayo picha kwa sababu inaweza isijirudie tena kwenye maisha.
Pengine ndio mafanikio yao.
Inaweza kawa ndio kombe lao msimu huu.
Asante sana Babu Zaka.
Asante sana.